Nani wewe GBC nani?
Si huyu Ashura Cheupe bado ni Simba, anaipenda Simba.
Amefanyaje?
Baada ya piga hamasa ya timu yake, yeye anaiongelea Simba. Na mpaka leo Wasafi, bado anahitaji Simba. Anakwambia alikuwa anazungumzia kipengele alichosema TFF kile kwamba msemaji wanatakiwa waongee vizuri, wakiongea vibaya tutawapa adhabu. Yeye katika kukiongelea kile kaja kaitaja tena Simba. Anakwambia hivi, kwa mfano mimi nina fulani sicheki. Mfano kwa mfano, yani mimi tumwapiga Yanga. Hapo mimi sicheki. Sasa huyu ni nani? Yeye mwenyewe kashakwambia tunawapiga Yanga. Maana yake yeye ni nani? Ni Simba. Haya, siku ile baada ya kusherehesha siku ya mwananchi alikuja akaitaja tena Simba. Tofauti ya nani ya wao na sisi Simba. Huyu ni Simba. Yaani yule bado ni Simba. Yule yuko mwili uko Yanga, akili yake kwa Simba. Kule yuko kimaslahi, lakini mimi naamini Manara ni Simba. Manara Simba ikifungwa anaumia sana.
Ingawa yuko Young Africans.
Manara alikuwa Simba analala kwa vidonge. Kule yupo tu kimaslahi, kule yuko kibiashara yule. Yule ni Simba. Kila akikaa anahitaji Simba tu. Kila akipoa mic yeye ni Simba tu. Hivi kama mimi jibia sasa hivi wewe ukiniambia nizungumze kitu nitaacha kuhitaji Simba kweli?
Kwani wewe huwezi kuhamia timu, kuhamia Young Africans?
Ah, unaanzaje sasa? Naanzaje? Mimi nishakuwa mpaka hela na nimekataa. Siwezi. Sio kuhamia tu, hata kuiongelea vibaya Simba. Mimi ukiona naongea vibaya maana yake nakosoa. Mimi sio, unajua kuna kuongea vibaya na kukosoa. Kukosoa maana yake there are something wrong in your team, so you want to correct him, to correct team. That's why we're going to talk shit to team, to the reader, to the player, to the bench la ufundi, so as to get good succession from the nini, from the team. Mtafute mwana wa Yanga kama anaweza kuongea hivyo. Sisi tumeenda shule. Usifikiri maani ya bure na suti za bure hizi. Hamna mwana Yanga anaweza akaongea hivi. No. Akija hapa labda aongee kilugha.
GBC nani? Zile kauli za Haji Manara uweza akawa pia amepitiwa, mnasema kwamba ni Simba.
Hakuna cha kupitiwa bwana, wewe unapitiwa.
Hakuna kukosea.
Wewe sometimes unaweza kaongea ukawa unamtaja mkeo, unajua kwa sababu gani? Unampenda. Unaweza unaongea na mtu mwingine unaanza kumtaja Mama Halima, Mama Halima. Unampenda. Umeelewa? Yaani ndivyo ilivyo. Huwezi hata siku moja kitu ambacho kimekukaa kwenye moyo. Unajua maneno yanayotoka kwa kukosea, sio kama unakosea, yale maneno yanatoka kwenye moyo. Moyo unaongea. Yaani moyo unakuforce, go and talk about this. Moyo, lakini wewe unakataa. That's why mimi siku zote nawashauri watoto waishi au binadamu waishi wanavyoweza, si wanavyotaka. Kinachotaka ni mwili. Umeelewa? Kinachotaka ni nini? Ni mwili. Nafsi ndio inataka, lakini mwili ndio unaofanya nini? Unaweza. Umeelewa? Kwa hiyo kinachotoka kwenye moyo kile ndio kinachokusababisha wewe uonekane umekosea, lakini wewe hujakosea. Umeelewa? Hicho ni realistics.
Kwa maana hiyo kwamba Haji Manara
Nakupa mfano. Unaweza ukalikuta jitu hapa mlevi, analewa, hamjui Mungu. Yeye hata ukimwambia masuala ya Mungu yeye haelewi, lakini mwisho wa siku akikutwa na tatizo anamtaja nani? Anamtaja Mungu tu. Mtume hamjui, lakini akipatwa na tatizo cha mtume wangu. Maana yake ile mtume yuko kwenye moyo, Mungu yuko kwenye wapi? Kwenye moyo, inatoka automatically from your mouth. Umeelewa? Ndio Manara. Manara ina maana kile anachoongea kuhusu Simba kinatoka wapi? Moyoni. Sio kama anakosea. Mdomo wewe unaona umekosea, lakini moyo wake ndani uko shwari kabisa. Moyo unajua wewe ni Simba.
Nataka kuniambia kwamba Simba alivyopoteana msimu uliopita alikuwa anaumia.
Vibaya mno. Manara alikuwa anaenda kuchekea Simba ikishinda anaenda kuchekea chooni. Na ikiumia anaenda kulilia chumbani. Umeelewa? Simba sio mchezo shehe. Simba ikishakukaa moyoni imekukaa.
Mimi nataka tumalize na hili hapa bwana. Aziz Ki, Hamisa Mobetto uliwaona pia? Toa neno bwana.
Nimewaona ile kitu alichofanya sio kizuri. Ni kapu nzuri, lakini sasa inategemea Aziz Ki nyumbani kwao kama ana familia. Kama angekuwa ni barobaro, ana mke. Umeelewa eh? Ana mchumba huko kwao. It's okay. It's good. Lakini sasa visio official, vitu vya vina usivihalalishe mbele za watu. Mungu amekataza zina. Alafu hizi timu zinahitaji baraka. Zinatakiwa tuziombee kila muda. Wachezaji wanatakiwa tuwaombee kila muda.
Sio kuonyesha vitu kama vile unaondoa baraka ndani ya timu. Umeelewa? Leo tunawaombea dua hawa wachezaji. Tunaombea dua vilabu vyetu. Umeelewa? Ili vifanye vizuri. Lakini matendo yanayofanyika pale sio ya kiungwana. Huwezi ukalalisha zinaa mbele ya maelfu ya watu takriban 70,000. Na ndio maana ushahidi wa uzinzi umekuwa mgumu mbele ya Allah. Anakuambia lazima kuwe na mashahidi wangapi? Maana yake zinaa sio jambo la mchezo. Usiseme mwenzio wewe bwana wewe umezini wewe. Utaulizwa mashahidi hawa. Kwa nini Mungu aweke mashahidi wanne, kwa nini sio mmoja kama ni jambo la kawaida? Umeambiwa usimshahidie mwenzio uzinifu ikiwa huna uhakika. Ndio maana wakawekwa pale wanne. Yaani wa kwanza aje kaona, atafute mwingine aone, atafute watatu aone, na wanne aone. Ndio ushahidi wenu unakamilika. Ule bwana pale anapigwa mawe. Mzinifu anapigwa mawe mpaka hafe. Mzinifu anapigwa mawe bakora 100. Kama hajaoa, akioa anapigwa mawe mpaka afe. Kama hajaoa anapigwa bakora 100. Ndio Mungu anamsamehe. Sasa wewe tendo la uzinifu unaweza ukalizinisha mbele za watu vile. Kwamba Hamisa Mobeto yani unahalalisha anatoka. Na ile haijaanzia kwenye siku yao, imeanzia kwenye tuzo za TFF. Nimewalaumu sana TFF. Na ndio maana TFF wamekasirika. Wakawa na dili na wasemaji. Ile imetokana na ile kwenye tuzo. Mtu anaenda pale Aziz Ki, njoo Hamisa Mobeto, njoo. Nonsense. Ligi yetu ni kubwa, nchi yetu ina heshima kubwa kwenye mpira sasa hivi. Unavyoonyesha vitendo kama vile tayari ni tatizo. Umeelewa? Kwa hiyo leo wameona kule kwenye watu 20,000 hapatoshi, wamekuja kwenye watu 70,000. Maana yake sio watu 70,000, zaidi ya watu milioni 30 walikuwa wanashuhudia lile tukio. Wengine wako kwenye runinga huko, usione uwanjani, wengine wako kwenye runinga wanaangalia. Mpaka mkewe saa nyingine yule asisikia mchumbake huko kwao anaangalia. Kama wazazi wake watu wa dini walikuwa wanaangalia. Jamii yake huko kwao Burkina Faso walikuwa wanaangalia. Azam inapatikana sehemu zote. Leo anaona bwana Aziz Ki leo amepewa. Kama ana mchumba wake kule ndo kaona vile sikilio kinaanza hapo hapo. Ina maana wamemharibia. Na ndio maana Azizi alikuwa kama anagoma, lakini Manara analazimisha mpaka akafanya kitendo alichokuwa anataka, amvishe jezi, sio amfanyeje. Hajatoka hapo kauliza tarehe ya ndoa. Ina maana yule ni mzinifu mwenzie sasa. Anauliza tarehe ya nini? Ya ndoa. Hajaoana. Ikiwa sasa kule kwenye tuzo ushamwambia umempa tiketi za ndege mbili, go and return, na hoteli, wanaenda kufikia Dubai, Hamisa Mobeto na Aziz Ki. Hivi chui na paka, chui na nani na swala unaweza ukawaweka kitanda kimoja wala kitatokea nini? Moto lazima uwake. Kwa sababu kanuni ya umeme unaambiwa kabisa, au kanuni ya usumaku, magnetism, law of magnetism inakwambia negative and positive must be what? Attract. Na unapozungumzia different charge, umeelewa? Maana yake mwanaume atakuwa na positive, mwanamke atakuwa na negative. Kwa hiyo hao unapoweka pamoja lazima zi attract. Mwanamke na mwanaume hawezi kulala kitanda kimoja mpaka kukucha. Ukiona hivyo mwanaume shughuli hamna. Kwa hiyo maana yake kule ushahalalisha zina, unakuja huku sasa unaulizia ndoa, ina maana kuna kitu kishafanyika. Unatengeneza nini kwa yule mchezaji? Wamemdhalilisha. Alafu yule ni Muislamu, yule anaitwa Azizi. Umeelewa? Yule ni nani? Azizi ni Muislamu. Sasa unauzalilisha Uislamu wetu na unamdhalilisha Muislamu na unamdhalilisha mchezaji. Umeelewa? Kwa hiyo si kitu kizuri alichokifanya, sio vitu vya kimpira. Pale itakuwa vitu vya kimpira, mtambulishe, mfunge viatu, mfute kiatu chake, ndio vitu vya kumfanyia, sio kumletea mwanamke sijui amvishe nini mara sijui nini, umtangazie pale sijui anataka kuoa ile ndoa. Sasa angalia hicho cha ajabu. Mo alikuja alimtambulisha Fatuma Dewji kama mdhamini wa Simba mpya. Na Mo nini? Mo Kola imetoka Mo Extra imekuja Mo Kola. Mo Kola ni ya nani? Ya Fatuma Dewji. Yaani Mo kumtambulisha Fatuma Dewji kama mdhamini mpya wa Simba. Yule ni dada yake. Alafu ni mdhamini wa nani? Wa Simba Queen. Umeelewa? Katambulishwa akaanza Manara huyu alipiga kelele. Oh, timu inatambulishwa mpaka pale kwenye stage pale. Oh, hauna mimi nimtambulishe dada yangu. Wewe dada yako ana hela. Mo kamtambulisha dadake, dadake ana hela. Wewe dada yako ana hela. Umeelewa?
Nakupata vizuri.
Yeye kapiga vijembe kuhusu Mo kumtambulisha nani? Yaani mabifu yake ya kimaisha anatuletea kwenye hizi timu, kwenye mpira. Mimi nimefurahi sana TFF walivyoweka ile sheria. Ujinga utapungua. Na mtu wa kwanza kupigwa bani atakuwa Manara. Yaani I'm sure. Really I'm telling you.
Kwa maana nyingine atapigwa tena bani, na tumuombei msamaha. Tumemwombea msamaha vya kutosha mpaka Karia akatuelewa akamsamehe. Umeelewa? Lakini linalofuata hatutomwombea msamaha, tutakuwa tunakandamiza. Mimi nimeplay part kubwa sana ya kumwombea Manara msamaha. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku anaendelea kufanya ujinga. Kuhusu utambulisho wa nani wa Fatuma Dewji. Haya, hivi kutambulishwa Fatuma Dewji ambaye ni mdhamini wa Simba na logo ya kampuni yake iko kwenye nembo ya Simba, Mo Cola, na kumtambulisha Hamisa Mobetto, kipi ni kibaya? Hamisa Mobetto anadhamini Yanga? Ana nini ndani ya Yanga? Katambulishwa Hamisa Mobetto, kaitwa pale mbele. Mbaya zaidi na yeye na mwanamke wake. Sasa mbona huku kwake sisi hatujaongea? Ahmed Ally kamsikia akamtaja bwana Manara akamtambulisha mkewe. Wewe umeitwa wewe uwe nini msemaji? Unaenda na mkeo. Sio kila sehemu unaenda na mkeo. Peke yako unaenda peke yako. MC ni wewe, sio na mkeo. Mkeo yuko nyuma kama mkia. Sisi mbona hatujaongea? Yeye anamgusa Fatuma Dewji na Mo. Wapi na wapi? Yule Mo amemuita Fatuma Dewji amtambulishe kwa sababu ni mdhamini mpya wa Simba. Sasa yeye atuambie yule mkewe yule. Sawa? Ni mdhamini wa nini Yanga? Au Hamisa Mobetto alomtambulisha pale ni mdhamini wa nini Yanga? Umeelewa? Let sense. Mimi TFF nimekubaliana nao kabisa. Yaani hawa wasemaji wakitoka nje ya usemaji wao ya uafisa habari wawajibishe. Wanatuharibia mpira kwa sababu wao ndio vioo vinavyomulika hizi timu. Umeelewa? Leo neno akiliongea Ahmed Ally, wao wabunifu tu kama Ahmed Ally. Ahmed Ally mbona anaonyesha vitu vingi positive? Kabuni jezi kwenda kugunduliwa wapi? Kilimanjaro. Kabuni jezi kwenda kuzinduliwa wapi? Kuzinduliwa Mikumi, speaker. Wao wabunifu. Amebuni uingiaji wake, mwangalia alivyoingia. Helikopta hilo amemuiga yeye, farasi yeye. Kaviacha vya hawa wataniiga helikopta. Tunaona wameiga helikopta ile. Lakini wa kwanza ni Simba. Simba wakati wanaanza na nani? Na Diamond, si walishuka na helikopta pale. Sisi ndo wa kwanza, sisi ndo waanzilishi. Simba Day yenyewe wanaopigia kelele wameiga kwetu. Simba Day ya nani? Siasa Dalali. Fred Marshall ndo kaianza 2008. Sasa hivi tuna msimu wa 16, wao ndo kwanza na misimu 6. Kwa hiyo waige vitu positive. Mwenzao anaiga vitu. Angalia uingiaji alioingia nao. Kaona hawa helikopta wataiga, farasi wataiga, punda wataiga. Kwa hiyo mimi ninachokifanya sasa, ngamia wataiga. Kaingia na Wamasai. Linafunguliwa geti huku jeshini. Watu wanaingia Wamasai. Sisi tukajua wanaingia Wamasai. Kumbe ndani ya nini? Ndani ya wale Wamasai kuna Ahmed Ally. Kapiga suti yake, kapiga na manguo ya Kimasai. Watu pale wanaruka yoro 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 nai nai, wanaruka ruka eh. Mara tunashangaa tunasikia wana Simba. Sema kidume kimefanya nini? Kidume kimeingia. Toka anavua mavazi yake anabakia na suti ya Ahmed Ally huyu hapo. Vile ndio vitu vya kufanya kama afisa habari, kama msemaji. Umeelewa? Sio unaiga vitu vya watu alafu unavibeza. Yaani kitu umeiga. Haya, mizinga 21 ile. Sio wameiga, hawakuiga mizinga 21. Nani iliongea hawa wataiga mizinga 21? Mizinga ya baruti imepigwa juu ile. Hawakuiga. Haya, field fire zile zinazunguka. Wa kwanza kuleta ile mitambo nani? Ligi Simba ndo wa kwanza kuileta ile mitambo, inatoa moto. Wameiga na wao. Umeelewa? Na wao wamefanya nini? Na ukiona tawi lolote linaiga habari za kunywa watu supu, huyo mtu ujue ana element za Yanga. Umeelewa? Lolote la Simba watu wanakunywa, anaweka supu watu wanakunywa, huyo mtu ni Yanga. Hatuna kazi, si kacha yetu ni nyama choma.
Hadi hii sio supu.
Umeelewa? Sio supu. Sisi nature yetu ni nyama choma, sio supu. Ukimwona mtu kwenye tawi lake kaeka supu, anaonyesha wana Simba, maana yake hao wana Simba ni wajinga, wajielewi. Na huyo mtu aloweka hicho kitu kwenye tawi lake, huyo kiongozi aloweka hilo kitu, ana element za Uyanga, tumchunguze vizuri. Maana yake ameiga vitu vya Yanga, huyu sio Simba. Wewe kusikia Simba ameweka supu.
Ila akiweka nyama choma fresh.
Nyama choma Simba ndio nature yetu. Sio supu, si hatunywagi supu. Supu za vibudu. Kwa hiyo Simba sisi ndio tulivyo, sisi tuna kacha yetu. Yaani sisi nature yetu ni kuanzisha kitu. Kwanza origin ya neno Simba. Unajua Simba limetokana na mnyama simba. Mnyama simba maana yake kila kitu anakula fresh. Yaani haigi. Kuiga maana yake unakula manini? Makombo ya mwenzio. Yaani kuiga wewe fisi. Simba angushe yale mifupa akikubakishia ndio fisi anafanya nini? Anakula, ndio kuiga. Sisi Simba tunakula from the fresh. Simba ni carnivore animal kibiolojia. Na carnivore animal, that is an animal Will feed from the flesh. Simba ndo wa kwanza kuchukua, Yanga anafuata nyuma. Kombe la Edex Simba ndo wa kwanza. Kombe la Muungano Simba ndo wa kwanza. Tusker Simba ndo wa kwanza. Hadi Mtani Jembe Simba ndo wa kwanza na wa mwisho. Mtajie kombe ambalo Yanga ameanza kuchukua. Umeelewa? Hakuna. Lazima tuanze sisi, wao ndo wanafuata iga, wanafuata nyuma. Umeelewa? Nusu finali sisi ndo wa kwanza kuingia. Mpaka leo hawajaingia wao klabu bingwa. Klabu bingwa. Robo finali sisi ndo wa kwanza kuingia. Wao ndo wamefuata juzi. Umeelewa? Kila kitu tunaanzisha finali nani ya kombe la shirikisho sisi ndo wa kwanza kuingia 93. Yanga ndo ameingia juzi. Kila kitu sisi tunaanza, wao wanafuata. Kwenda Ulaya sisi ndo wa kwanza. Tulienda Romania, wao ndo wakafuata. Umeelewa? Tulienda Bulgaria sisi ndo wa kwanza. Yanga ndo wanafuata, anaenda Romania. Sisi tukahama tukaenda Brazil, Latin America. Umeelewa? Kuvaa jezi sisi ndo wa kwanza, ndio maana wao wakaitwa gongowazi. Yaani timu ya kwanza kuvaa jezi ni sisi Simba. Gongowazi si walikuwa wanacheza mpira tumbowazi. Umeelewa? Sisi tunavaa jezi, wao wako tumbowazi. Kuvaa viatu sisi ndo wa kwanza, Yanga anafuata. Hakuna. Si umeelewa? Kuanza kucheza mpira si ndo wa kwanza, Yanga anafuata. Yanga kilikuwa ni kikundi tu cha kuzungumzia masuala ya kisiasa siasa nini, watu wanakunywa kunywa kahawa. Imeanzishwa kwa ajili ya viongozi wetu katika kufuatilia uhuru wa nchi hii. Simba wakaja wakaanzisha timu ya mpira, tukaanza kucheza mpira. Ndio na wakaanza kucheza mpira. Kwa hiyo yani kila kitu Simba ndo wa kwanza. Simba ndo timu ya kwanza kuleta mchezaji wa nje hapa Ramadhani Waso, Yanga wanafuata. Simba ndo timu ya kwanza kuleta kocha mzungu, Yanga wanafuata. Kila kitu wanatuiga. Umeelewa? Kwa hiyo sisi bwana ni maestablisher, ni madiscover Simba Sports Club. Tumeanza kugundua jezi Mlima Kilimanjaro, hawakupeleka kombe kule Mlima Kilimanjaro. Bado SGR utasikia tu wataiga, wanaona aibu kwa sababu Jibi kashaongea. Lakini mwakani tukijisahau tu mwakani utasikia kule tu wamepeleka kombe la Muungano wala Mapinduzi na SGR. Sisi ndio wa kwanza kupanda SGR kuijaza ile kuipeleka Morogoro kwenda kuzindua jezi Mikumi. Wataiga, yani na uhakika wataiga. Sisi ndio wa kwanza kuanzisha Simba Day. Wao wakabadilisha wakatoa neno day wakaeka nini? Siku ya mwananchi, yani wametafsiri tu. Kwa hiyo ni yani wao ni watu wa kuigaiga tu. Umeelewa? Kwa hiyo Simba tuna wasiwasi mechi ya kesho, wana Simba tembea vifua mbele. Kesho ni ushindi tu. Yaani Yanga kesho kapona kapona. Sare tunaenda kwenye matuta tunawatoa. Lakini kesho Yanga anakufa.
Mimi nitakutafuta baada ya mechi.
Wewe nitafute.
Bwana.